Kumekuwa na sintofahamu kati ya Watanzania, mashabiki wa burudani ama mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na msanii kutoka Kenya Willy Paul. Na hii ni kutokana na lile sakata ambalo lilikuwa kati ya Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz, la mashabiki wengi waliona ya kwamba Willy Paul hastahili kupewa sapoti na Watanzania, lakini Willy Paul hakuweza kutia maanani jambo hilo na rasmi ameweza kutangaza ujio mpya wa kazi yake yeye pamoja na msanii kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Phina, na Phina yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kukubali kwamba watafanya kazi na Willy Paul, na huu ni muunganiko wa mataifa mawili ambayo ni jirani kabisa. Hapa nikizungumzia taifa la Kenya, lakini pia taifa la Tanzania. Phina pamoja na mwenzake Willy Paul wameendelea kufanya promo ya ngoma hiyo ambayo wanatarajia kuitoa hivi karibuni, lakini baadhi ya komenti za mashabiki zimekuwa zikionesha kutokukubaliana na kitendo cha Phina kuweza kufanya kolabo na msanii huyo kutoka Kenya, lakini mzizi wakiwa wakisema kwamba si kwamba hawataki msanii kutoka Kenya, ila hawamtaki Willy Paul licha ya kwamba ni msanii ambaye tayari ameshakuwa confirmed kwamba atatoa ngoma na msanii Phina, lakini mashabiki wamekuja juu na kuweza kuandika komenti ambazo zikionyeshwa hawatopendezwa na ujio wa ngoma hiyo, na wengine wameenda mbali zaidi kusema kwamba hatutaangalia, hatuto view, hatuto support hiyo kazi. Lakini Phina baada ya kusikia komenti kutoka mashabiki zake amekuja kujibu tuhuma hizo. Amekuja kuwaomba Watanzania kile kitu ambacho wanakifanya si kizuri kwenye afya ya mziki wa Tanzania. Lakini kwa upande wa Willy Paul, yeye ameweza kuona zile komenti za Watanzania kwamba ni watu ambao hawamuhitaji kuja nchini kwa kupitia Insta story yake. Baada ya promo nyingi, watu wengi wamekuja kucomment, lakini yeye mwenyewe Willy Paul amejitokeza na kuweza kuwaandikia Watanzania na kusema kwamba ndugu zangu Tanzania, msidanganywe eti nina chuki na nyinyi au wasanii wenu. Sisi sote mandugu and we need each other, but what I won't allow ni dharau. Msanii wenu alikuja kuniletea dharau hapa home, nikakataa na bado nitakataa tu. Akabadilisha story na kusema kuwa nawachukia Watanzania. Mimi sina chuki na Watanzania. Love you all my brothers and sisters. I have a song with the talented Phina dropping this week. Lakini Watanzania wengi wamekuwa wakiamini ya kwamba lile sakata la Willy Paul na Diamond Platnumz kwamba Willy Paul ndo mwenye makosa, lakini Willy Paul kupitia statement yake yeye amekanusha na kusema kwamba yeye hana chuki na Watanzania, lakini kubwa zaidi ambacho anakichukia ni dharau, na akiwa ametuhumu, amepeleka furushi la lawama kwa Diamond Platnumz kwamba kuwa yeye ndio mwenye dharau, kwamba alimdharau nyumbani kwao Kenya, hivyo na yeye ataendelea kukataa dharau na hapingi kwamba kile kitendo alikifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapendi dharau, lakini ngoma na Phina, na amemsifia kwamba Phina ni mmoja ya wasanii ambao ni talented na anatarajia kufanya kazi nzuri sana, kazi ambayo imetukuka. Hii ni Sawasawa Digital. Ili kuwa karibu na sisi, subscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare taarifa zetu punde tu unapokuwa umezipata.